Alayhi salam alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mimi nataka kumuona Adam. Nataka kumuona Adamu. Asema naam, mimi shida yangu nataka kumuona Adam. Yule Adamu baba yetu wa kwanza, mimi nataka kumuona. Mungu anamuuliza Musa, unamtaka Adamu? Anasema nina shida naye, na maswali yangu nataka kumuuliza, yeye ni baba yetu. Mungu akaambia hakuna shida, takuandalia mimi. Akaambiwa Musa aende katika jangwa, asali rakaa mbili, kisha akae chini amsubirie Mwenyezi Mungu shani na rehema yake amletee Adam. Alipokuwa ameketi baada ya sala rakaa mbili, Mungu akamteremsha Adamu akiwa kwenye kiti chake. Sitaki kuelezea kimo wala ukubwa wa Adamu wala mazingira ya Adamu, si lengo langu. Lakini Allah alimteremshia Adamu alayhi salatu wasalam mbele yake Musa alayhi salatu wasalam. Akamuuliza maswali. Swali la kwanza kabisa baada ya salamu, Musa alimuuliza Nabii Allahi Adam, we mzee, mimi nina jambo naomba nikuulize. Hivi kitu gani kilichokufanya ufanye makosa kule peponi? Jambo ulishapewa mke, ukawa umekaa pale pazuri, na ungetuzalia kule, sisi hizi tumezaliwa peponi, ukakosea kwa sharti dogo la kuamrishwa ambalo ungekataa tu fikra za mkeo yote yasingetokea. Umetufanya tuje tuzaliwe duniani huku shida tupu. Hivi kitu gani kilikufanya ukosee pale? Yaani Nabii Allahi Adamu anaulizwa na Nabii Allahi Musa alayhi salam, kwani ulifikiria nini kusema sema kufanya fanya vile alivyokukataza Mungu kule, ulifikiria nini? Kwani ilikuwa na ugumu gani kuacha tu lile alokataza, ile maisha yakaendelea? Nabii Allahi Musa alayhi salam alipomuuliza, Nabii Allahi Adamu alayhi salatu wasalam akatabasamu, akacheka. Akacheka, baba ni baba tu, mkubwa ni mkubwa tu, acha ujinga. Sio na digrii zako mbili unamwona mama yako kasoma la saba unahisi hakusoma, au mama yako hakwenda shule kabisa unahisi hana akili kwa sababu ya vidigrii vyako viwili. Mpumbavu mkubwa wewe. Digrii zenyewe hizo makaratasi. Digrii nini? Si makaratasi tu, upuzi mtupu. Mimi sijasoma hata darasa moja, lakini na maisha mazuri kweli kweli kuliko wenye digrii. Kuna watu wana digrii tatu atembea barabarani hata kazi hawana. Mimi sijasoma hata darasa moja, najulikana dunia nzima. Nani zaidi? Nani zaidi? Mimi zaidi, hata kama unaona donge, mimi zaidi. Mimi zaidi kweli, kwa sababu mimi nikienda Kongo, nakupa mfano, mimi nikienda Kongo leo natembea na maaskari watatu bodyguards nyuma, tena wana komando na bunduki kabisa wamebeba, wanapiga saluti. Leo mimi nimekwenda South Africa, Oliver Tambo International Airport, nateremka kwenye ndege inapigwa takibira mpaka askari wanakaa tension kutaka kujua ni nani. Mimi sio kiongozi wa serikali wala sio diplomatic, pangu pakavu tia mchuzi, lakini kwa sababu Muislamu naheshimika. Kwa hiyo vidigiri vyako viwili usimuone mama yako akusoma. Kuna mijitu kwa sababu ana digrii mbili anasema mama umepitwa na wakati bwana. Hizi zama sio zenu hizi. Zile zenu hizi zingine na hizi zingine. Mpumbavu mkubwa. Sasa hivi kuna mchanga wa dhahabu. Mchanga ule ule, mbingu ile ile, mjinga mkubwa wewe. Hakuna mabadiliko yoyote, mmebadilika nyinyi tu akili. Ndio maana kule Zanzibar watoto chini ya miaka 18 wanaonyoa viduku afadhali. Mimi siku hizi kila nikija Mtambani napata kisa tu cha kutoka Zanzibar. Mkuu wa wilaya kawanyoa watoto wa miaka 14 kule viduku. Eti mtoto kanyoa kaa kibwenzi cha shoro, utafikiri kihota cha ndege. Mtoto wa Kiislamu ananyoa, anatembea ameweka kiduku juu. Alafu anakula kwa babake, anakula kwa mamake. Na we babake na mamake unamwangalia tu. Huyo ndo ujana, ndo siku hizi we mjinga. Unafunyanga bomu ambalo baadaye litakuunguza mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, elimu kuwa kubwa haikufanyi uwe kibri kwa waliozaliwa wakakutangulia kuzaliwa. Aliyekutangulia kuzaliwa madhali ana akili timamu, sio mwenda wazimu, ana elimu kubwa kuliko wewe uliyekaa darasani na unahitaji busara yake. Aliyekulea ana elimu kubwa kuliko wewe kwa sababu unahitaji busara yake. Sasa ndugu zangu, kuna vitu lazima ukae ukivijua. Wazungu wakati mwingine kuna vitu wanavianzisha, wana malengo yao. Natoa mfano. Unajua Waafrika hasa madaktari nao wanashindwaga kujielewa sana. Naomba hiki kipande nikizungumze hapa dunia ipate kujifunza. Leo hii kuna dhana imeletwa, Mtoto akizaliwa, yani mama akifungua, akishika mimba miezi 9 ikifika, akijifungua mtoto miezi 6 ya kwanza asile chochote, lazima kwanza huyo mtu anyonye maziwa ya mama kwa sababu yanatosha kupata virutubisho vyote. Katika dhana sikubali mimi hiyo hapo. Na hawa madaktari wa Afrika si mabwege kwa kiasi gani? Na kuuliza swali, hivi wa Afrika tunakula special diet? Na kuulizeni swali, Waafrika tunakula special diet? Yaani watu wa Msanga kule kwetu kule Rufiji Mfisini kule kuna anayekula special diet? Tanga kule Lushoto kule Mbeya kule kuna mtu anakula special diet? Vyakula vyenu ni ugali na maharage, ndizi na nyama, ndo vyakula mnavyokula. Matiti ya mama ili yatengeneze virutubisho vyote, lazima yule anayenyonyesha ale mpangilio huu, ale vyakula vyenye vitamin, ale vyakula vyenye protein, ale vyakula vyenye wanga, ale vyakula vyenye other substances, na ale vyakula vyenye mafuta na kadhalika. Nani leo katika chakula chake ana matunda? Mama wa kuzaa aliyejifungua ana matunda kidogo, ana samaki kidogo, ana dagaa kidogo, ana mboga za majani kidogo, ana karanga kidogo, ana korosho kidogo, ana mbaazi kidogo, ana nani anakula hivyo? Mke wa nani? Nyosheni mkono, mke wa nani anakula hivyo? Sio nyie mnawapikia wake zenu uji na mbegu za maboga maziwa yatoke mengi? Sio nyie? Sio nyie? Sasa nakuuliza swali, mbegu ya maboga ina kila kirutubisho kwenye mwili? Mbegu za maboga zina kila kirutubisho cha mwili? Swali, ikiwa sio hivyo, huyu mama hali special diet, huyu mtoto anayenyonya titi ambalo halijalishwa special diet, huo mwili huyo mtoto anapata virutubisho vyote? Wazungu wanaposema mtoto anatosheleza maziwa, wana diet, special diet. Mzazi anapewa vyakula vimepangiliwa. We pangu pakavu huna vyakula hivyo, mtafutie chakula mwanao wa ale, utamuua mtoto au utamtia utapiamlo? Ndio maana mtoto kwa kukosa lishe ya kutosha, kidogo tu akipata homa degedege, conversion kwa heri. Akinusurika kwenye hiyo conversion anapata ugonjwa wa utindio wa ubongo. Ndio maana leo watoto wetu wengi wamekuwa na shida ya mtindio wa ubongo kwa sababu ya kukosa special diet. Wanakuwa sio, bodi zao zinakuwa hazina kinga ya kutosha. Akipata homa kidogo, kwa sababu kumepungua kinga katika mwili, unamuona mtoto anaanza kupata kunywea, anapata tatizo la utapiamlo, mtoto anapata tatizo la conversion, mtoto anapata magonjwa ya manjano, mtoto anapata magonjwa kadha wa kadha. Mwisho wa siku mtoto anapoteza afya, anaondoka duniani au anapata kilema cha maisha kwa sababu ya kutii akili za wazungu. Lakini cha ajabu, madaktari leo akijifungua tu mama anamwambia mtoto anatakiwa anyonye miezi 6, usimlishe chochote. Hamuulizi huyu mama anakula ugali na matembele au ugali na dagaa. Alokuambia nani wa ugali na matembele ni special diet? Nimesema hili niliseme nalo, nataka kuna jambo tujifunze. Ndugu zangu, na maneno mengi sana, lakini mwisho ninayotaka kumalizia, jambo la msingi ninalotaka kulimalizia ni kwenye swala la COVID-19. Mnakitaka? Kwani bado mnakitaka? Basi namalizia. Nirudi kwenye pointi, maana mmeniuliza, mmenikumbusha wenyewe. Nabii Allahi Adam anaulizwa na Nabii Allahi Musa, kwani we mzee ilikuwaje mpaka kule peponi ukaamua kufanya zile vurugu alizokataza Mungu ukashushwa huku duniani, si tukazaliwa kwenye shida na dhiki huku tabu tupu, ilikuwa kuwaje? Akacheka Nabii Allahi Adam, kisha akamwambia Musa, hivi we Musa, kuna kiumbe anaweza kushindana na kadari ya Mwenyezi Mungu? Kwani we hujui kwamba Mwenyezi Mungu aliandika miaka 40 kabla ya kuumbwa kwangu kwamba nitakuja nitaumbwa Adamu, nitaletwa peponi, nitaasi, nitakosea, nitaomba msamaha, nitasamehewa, kisha nitaletwa duniani ili nikuzaeni nyinyi. Kwa hiyo ni mpango Mungu aliumba miaka 40 kabla ya kuumbwa kwangu, kwamba kadari ilishatangulia, kwa sababu Mungu ni musawil, Mungu kazi yake ni msanifu. Yeye anasanifu jambo kisha ndio linatokea kwa kutumia kalamu yake. Kwa hiyo swala la majibu hapa, Nabii Allahi Adamu alimwambia Nabii Allahi Musa kwamba swala la yeye kukosea kuletwa duniani lilishaandikwa tayari, lazima liwe.
Kwa sababu mpango wa Mungu binadamu waanze kuishi duniani, alafu akifanya mema ndo apelekwe wapi? Peponi. Sasa yeye Nabii Allah Musa alitaka tuingie peponi shortcut, haiwezekani hiyo. Kwa hiyo Musa anaambiwa na Nabii Allah Adam, peponi shortcut hakuna mwanangu. Kama mie hivi, mkosee kwanza, muombe msamaha, mkisamehewa mnaingia peponi. Ndio lengo la Mungu. Na kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Hujachelewa ndugu yangu kwenye kuomba msamaha. Hujafanya nini? Hujachelewa. Tumia fursa hii kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu bado anatupenda sana. Una nafasi ya kumuomba Mungu madhali pumzi inatweta. Ukimuomba Mungu msamaha anakujibu, anakukubalia. Jambo la mwisho nalotaka nimalizie kuzungumza kabla sijamuomba shekhe afanye dua, na nikuombeni Waislamu mkae tufanye dua na shekhe. Japo kuna watu wana itikadi mimi dua najiombea mwenyewe tu, sitaki kuombewa na mtu. Hakuombei, lakini tuombe pamoja. Lakini hata kuombewa pia si vibaya. Mimi nataka nikwambieni, unaona hivi vidole hivi vinafanana urefu? Vinafanana urefu? Hata unene havifanani hivi. Hivyo hivyo tunatofautiana rangi, hivyo hivyo tunatofautiana urefu, hivyo hivyo tunatofautiana unene, hivyo hivyo tunatofautiana uwezo wa kufikiri, hivyo hivyo tunatofautiana uchamungu, hivyo hivyo tunatofautiana mapenzi ya Mungu kwetu. Wala usijidanganye kwamba watu wote duniani mapenzi ya Mungu yanafanana, hilo halipo. Mungu kwanza hajaliumba. Mungu mwenyewe hajawapenda watu sawa. Wewe unadhani mapenzi Mungu alikuwa anamuomba anampenda Nabii Allahi Ibrahima alayhi salatu wasalam ndo atafanana na mie na wewe? Afanani hata na Yesu. Yaani Yesu pia hafikii, mapenzi yake hayagusi hata kwa bahati mbaya kwa Nabii Ibrahim. Kwa sababu huyo anaitwa Khariri. Anaitwa nani? Khariri. Yaani sifa yake ni msiri wa Mungu. Si umenielewa? Msiri wa nani? Yaani Mungu majambo yake anayotaka kuyaleta huku duniani, huyo ndo msiri wake. Kabla hajayafanya alikuwa anamshirikisha kwanza. Nataka kufanya hili mwanangu, jijue kabisa hili nataka kulifanya nabii wangu hili. Ndiyo maana Nabii Allahi Luti alipotaka kuangamizwa umma wake, malaika wale walipita kwake kwanza na wakampa habari ya kumzaa mtoto pale Isaka kutoka kwa Bibi Sara, kisha wakamjulisha tunakwenda kwa ndugu yako Luti, tunaenda kuangamiza. Kwa sababu alikuwa nani Nabii Ibrahim? Khalili. Nani? Khalili, kipenzi, msiri wa Mwenyezi Mungu, na ana siri kubwa katika usiri wake. Na Nabii Ibrahimu pamoja na kuwa khalili, pamoja na kuwa kipenzi, kabla hajafa siku moja alimwambia Mungu, ya Rabbi, nipe kitu kikubwa ambacho hujaweza kumpa mtu yeyote na hutampa mtu yeyote mpaka kiyama kisimame. Sasa we khalili, we nimekupa siri, we msiri wangu, bado unaona hilo dogo? Anasema hilo dogo, nipe jingine. Kuna watu wanadeka, ukipendwa unajua. Nabii Ibrahimu alijua, anajua anapendwa na Allah, akaamua kudeka. Kwa hiyo usimuone mtoto wako anadeka unayempenda, wewe ndio umemwandaa. Hata Nabii Ibrahimu alipojua Allah anampenda alideka sana. We mtu ushakuwa msiri, bado unamwambia Mungu hilo dogo nitafutie jingine kubwa. Dambo dogo hilo. Mwambia mimi nitafutie jingine, hilo dogo, hilo niachie niongeze na jingine. Mungu anamwambia Nabii Ibrahim alayhi salatu wasallam, nataka nikupe nini kipenzi changu? Anasema nitafutie tu zuri zuri zaidi ya hilo. Akamwambia sasa ukitaka nikupe jambo zuri zaidi kuliko hilo, nina kazi yangu na mimi nakupa. Mungu hapa ndo ana siri sasa. Ukitaka mambo mazuri kwake ukubali kufanya kazi yake. Sasa na mimi nina kazi yangu nakupa. Kazi gani? Akaambia zamani kuna nyumba tukufu ilijengwa huko Maka huko. Ile nyumba imevunjika, imebaki msingi tu. Nataka uende ukainue kuta za hiyo nyumba. Kiinua hizo kuta za hiyo nyumba zikipanda, uwaite watu wafanye ibada hapo. Alafu mimi nitakutaja wewe, nitakutafutia wewe cha kukupa. Nabii Ibrahimu akasafiri mpaka Maka, ndio sababu ya kutoka Yerusalemu kwenda Maka, kaelekezwa na Mungu pale. Akafika akakuta msikiti ule umevunjika, umebaki foundation, akajenga zile kuta na mwanawe Nabii Ismaili mpaka ukawa mkubwa. Kisha akaamrishwa na Mwenyezi Mungu ayawaite watu sasa wafanye ibada. Akawaita watu ili wafanye ibada katika ule msikiti. Alafu akamwambia Mwenyezi Mungu, basi nitakuweka jina lako pamoja na jina langu, utatajwa mpaka siku ya Kiyama. Nabii Ibrahim anajiuliza utanitajaje mpaka siku ya Kiyama? Asema usihofu. Alipokuja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alipokwenda katika safari ya Isra na Miraji ambayo mada yake nilianza wiki iliyopita hapa, Alipokuwa mbinguni, moja ya vipande alivyopewa ni ile tashhudu ya mwisho, namna tunavyomswalia mtume pale, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa bariki ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Yani lile neno tangu Muhammad kapewa swala, Ibrahimu anatajwa. Nyie wote hapa swala zenu hazikubaliki kama hukumtaja Ibrahimu. Maana kama hujamswalia mtume swala ya raka ya mwisho, swala huna. Na ili umswalie mtume swala ya mwisho na Muhammad umemswalia, na Ibrahimu utafanya nini? Utamswalia. Maana yake duniani hakuna swala inayokwenda mbinguni mpaka Ibrahimu atajwe kwanza. Jambo dogo hilo? Jambo dogo hilo? Jambo kubwa. We hakutaji hata sisimizi wa nyumbani kwenu hakujui. Mbu wa kwenu akikukuta wanakudwanga tu, nani anakujua mbu wa kwako? Kuna mzee mmoja alikufa na mbwa wake mwenyewe. Unamsahau, yani mtu mpaka mbwa wake pia kamsahau, kamlamba kafilia mbalini. Simkumbuki tu jina, lakini kitambo zamani. Miaka hiyo ya 90 huko. Siku nyingi sana hiyo.